Mwijaku anadai kwamba amekuwa akipokea message na simu za vitisho baada tu ya kuendelea kuwashauri wanasimba waendelee kumwamini bwana Try Again ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa klabu ya Simba. So Mwijaku ameshare ujumbe huu kutoka kwenye mtandao wa X ambao ameweka pia kwenye peji yake ya Instagram. Ameandika kwamba nimepokea simu na message za vitisho kwa baadhi ya mashabiki maandazi wa Simba. Nasisitiza sitabadili msimamo wangu. Salim Try Again lazima apewe heshima yake na nitaandamana mpaka pale muhusika mkuu ajiuzulu mwenyewe. Simba ni Try Again, no more discussion, tumpe second chance, atatufurahisha. So mashabiki wengi wa Simba wamekuja hapa kumshambulia, kumtukana. Unafahamu tena wanaamini kwamba Mwijaku anataka kuleta uchawa mpaka kwenye hisia za watu, kwa sababu unafahamu hivi vilabu vinabeba hisia za watu wengi sana, na sasa hivi pale Simba kuna kama mgogoro ambao unaendelea. Umesikia pia wajumbe wameibuka hivi karibuni wa klabu ya Simba wakiongea vitu vizito sana kuhusiana na Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu ya Simba. So wengi wanaongea, kila mtu akivutia upande wake. Kwa hiyo na watu pia ambao ni mashabiki wengine wanaweka mitazamo yao. Miongoni mwa mashabiki ni Mwijaku ambaye yeye anaona kama bwana Try Again anapaswa kuendelea kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Lakini ndio hivyo, mashabiki wamekuja kwenye peji yake ya Instagram hapa kumshambulia, kumtukana, na yeye baada ya kuweka wazi pia anapokea vitisho kutoka kwa mashabiki maandazi anawaita, ambao wamekuwa wakimpiga hii mikwara baada tu ya yeye kuendelea kumtetea Try Again. Anyway, niambie wewe shabiki wa Simba, unafikiriaje ama unaionaje future ya klabu ya Simba? Specific kabisa kwenye msimu ujao, unaona Simba ikifanya vitu gani? Kuna mataji itatwaa ama hali itakuwaje kwa mtazamo wako? Lakini wewe shabiki wa Yanga unafurahi mambo haya yanayoendelea Simba ama unajisikiaje pia? Hapo kwenye sehemu ya comments unaweza ukaniandikia chochote kile, lakini nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get